Amen. Lakini huyo huyo ambaye mazingira kwao ni ya shida, hayuko serious na ada za watu, za wazee, hayuko serious na vitu, yani anaishi ni kuraumu raumu tu. Kwa hiyo unapoishi na kiumbe kinaitwa mwanadamu, unadili na kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Kwa hiyo kaa nao, panga nao mipango, fanya nao mambo mengi, lakini siku zote uione surprise kutoka kwa mwanadamu. Ukisema tuonane saa 4 kwenye kikao, ukiona wamefika useme surprise, wamekuja. Amen. Ukiona jambo fulani mlipanga, mtu amefanya, useme hey, surprise, kiumbe kimefanya. Kwa sababu hawa ni viumbe ambao wanaweza kukutesa mpaka ukateseka. Mnanisikia vijana wangu hapa, nyie wanafunzi? Unasoma na wanafunzi ambao hawajawahi kuwa ni serious. Kwa hiyo kaa nao kwa tahadhari. Na wengine kama nilivyosema, mmejiingiza kwenye mahusiano, mmejiingiza, unatafuta presa za kuferi masomo bila sababu, kwa sababu atakuvuruga kichwa chako mpaka utasahau subject. Anaweza akakuvuruga mpaka ukasahau na mnakutania darasa, ukapanda boda kwenda mjini wakati shule iko hapa. Takuvuruga. Hey, mimi mapenzi yananichanganya, mimi mahusiano yananichanganya. Yatakuchanganya kweli na yatakuvuruga, ukiyaendekeza yatakuvuruga hasa, kwa sababu nafikiri unakaa na watu wako serious na wewe, kile wanachoongea unafikiri wako serious nacho, kile wanachofanya unafikiri wako, mpaka unawaamini, unaweka asilimia zote hapo, lakini hawa ndio viumbe. Amen, tunaelewana? Hawa ndio viumbe. Baba, unaweza ukapaniki, mke wangu mimi si nini, unajitesa bure. Wanawake pia ni viumbe ambao hawajawahi kuwa serious. Umewahi kuona kuna wakati unataka kufanya surprise mke, unamletea kitenge, unasema hiki atafurahia, anaambia surprise nini, nguo, anakiangalia anasema hiki kitenge hata mama mlezi anacho, si na nini, nini. Kwa hiyo sasa tutakuwa kama uniform. Wewe umejikunja, halafu yeye amekiangalia tu sasa. Anyway, zawadi haikataliwi, anaitupia hapo, anaendelea na shughuli zake. Unajiuliza, hivi ndio wa kumrudia tena kununua tena? Unaweza ukazira, usizire, kesho mletee kingine. Wewe fanya wajibu wako. Viumbe hawa hawajawahi kuwa serious. Unaleta mboga nyama, mboga nyama, anaangalia. Ulimwambia muuza nyama kwamba tumefuga mbwa? Sasa kwa nini? Mifupa. Ah, samahani. Uwe siku zingine chagua nyama. Anapika. Kesho unajikamua kwamba naleta steki sasa. Steki. Haya nyama. Nyama za hizi, za hivi. Supu yake haiwagi nzuri. Kwa nini? Nyama inatakiwa iwe na mifupa. Sasa unajiuliza, huyo kiumbe anataka nini? Usipaniki. Usipaniki. Wewe endelea kuleta nyama mchanganyiko. Leo steki, kesho mifupa, kesho nini, kesho. Kwa sababu hakuna kipindi huyo kiumbe atashukuru, kwa sababu ni kiumbe hakijawahi kuwa serious. Amen. Wamama, si mmeona kuna wakati mnahangaika na sisi jikoni. Unapika, unapika, unalia mpaka machozi, unakata vitunguu, unanihangaikia. Mimi niko tu hapo naangalia TV.
Unafika mezani unaweka chakula huku na hema, majasho. Baba nani? Chakula tayari. Okay. We, chakula kinapoa, nakuja. Yaani uliyekuwa unamhangaikia wala unajaribu nikamnawisha hapo hapo, unamnawisha. Basi twende sasa, nakuja. Mpaka unajiuliza, yaani kazi yote niliyoifanya nilikuwa nakihudumia kiumbe hakiko serious. Unamnyanyua kufika pale mezani, hashukuru kwa chakula, anakagua mapishi. Chumvi, chumvi imezidi kidogo kidogo, okay. Alafu huyo huyo unaongozana naye unaenda hotelini kula chakula, anavyowatetemekea wale wahudumu, asante, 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 asante kwa chakula, asante. Unajiuliza hivi, mume wangu kumbe anajuaga na kushukuru, kumbe anajua na kushukuru, mimi mbona hajawahi? Kama umekaa karibu na mwanaume yeyote, angalia sura yake. Unajua sura zetu wanaume zimekaa mkao wa matatizo. Sura za mwanaume zimekaa mkao wa kutafuta shari, kutafuta matatizo. Ndio maana wanaume hata kiingia ndani, akifika nyumbani kwake haji na amani, anatafuta matatizo kwanza, ndio mambo mengine baadaye. Akiingia tu ndani anaanza kutafuta matatizo ili afoke kidogo. Anaiona sahani, nani ameweka sahani hii hapa? Nani ameweka sahani hii hapa? Kwani sahani ipo kwa jirani, ipo kwao? Si sahani iko nyumbani, kuna shida gani? Kama unaona imekaa sio sehemu, si uchukue uweke, si nyumba ya kwako, vyombo si vya kwako. Lakini afoke kidogo. Nani? Ha? Ha? Akiona ametafuta ameshindwa, anahamia kwenye TV. Sauti iko juu. Hivi mmegeuza disco, mmegeuza hapa studio, akikaa utasikia leta remote. Yaani niongeze sauti. Yaani ile ile aliyokuwa na laumu ndio hiyo hiyo. Mwanadamu hayuko serious. Ndio maana nikikwambia tafuta position ya mwanadamu anakaa, haipo. Haipo. Mwanadamu ana hang kama wanavyoteseka wanawake. Wanawake, haleluya. Mwanamke, mimi nashukuru sasa hivi mmeanza kujitambua, kujikomboa wenyewe. Kwa sababu wanawake walishasetiwa wawe watumwa kila wakati. Nashukuru sasa elimu imeanza kadiri elimu inavyofungua vichwa vya wanawake, ndivyo wanaume tunawaona wanawake wanakuwa na kiburi. Unajua kwa nini tunasema wana kiburi? Kwa sababu siku zote ni rahisi kumuongoza mjinga, ni mwepesi, lakini kumuongoza mwerevu itakupa tabu. Mnakumbuka zamani mabasi yalipokuwa yanatusafirisha abiria, tulikuwa hatujui sheria za abiria. Wewe ukikata na tiketi ukakaa humo, unakaa kama mtu anasafirisha kwa favor, kwa msaada, kiasi kwamba gari likizima mnashushwa wote kwa amri, shuka kusukuma basi, mnashuka. Dereva anasema sukuma, mnasukuma, nawaambia sukuma. Hey, samahani, samahani. Hatukujua kwamba kazi yako wewe ni kukata tiketi na kukaa, kazi yake kukusafisha, kukufikisha. Gari likiharibika, yeye ndo atafute namna ya kuliweka sawa. Kama kusukuma, tukubaliane tunasukuma kwa shilingi ngapi. Ndio maana wanapewa lisali moja atengeneze, la pili aanze kutoa huduma, la tatu atafute basi lingine. Sasa hivi wasafirishaji wamekuwa na tabu, kwa sababu abiria wanajua haki zao. Wamama zamani walitritiwa kama viumbe ambavyo mpaka hata waandishi wa Biblia, kwa sababu wengi walikuwa wanaume, waliandika maandiko fulani ili kuwatisha wamama. Na bahati mbaya sasa Watu wanasema Biblia inasema. Maandiko mengine sio Biblia imesema, ni wanaume wamesema. Na vile mnavyoiogopa Biblia, nikisema hivi mmebadilika sura. Mwanamke aliwekwa kwenye aina fulani kama mkimbizi asiye na kwao. Sijui kama mmewahi kufanya utafiti. Mwanamke akizaliwa, kuna masomo fulani nafundisha changamoto za mwanamke, changamoto 8 za mwanamke. Moja nasema ni kule kuwa mwanamke. Kule kuwa mwanamke ni changamoto tayari, kwa sababu umeingia katika kundi ambalo halina kwao. Katoto kakike kakizaliwa pale nyumbani, siku zote kanaambiwa hapa sio kwenu. We ujifunze kupika ukienda kwako, ujifunze kufua ukienda kwako, ujifunze kune ukienda. Si ndivyo mlikuwa mnaambiwa nyumbani? Ujifunze kupika ukienda kwako. Hivi mentality ulikuwa unajua hapo sio kwetu. Kwa kabinti kanakaa pale kwamba kumbe sio kwangu, kumbe nitaondoka, kumbe nitaenda kwetu, nitaenda kwako. Wanaume hawaambiwi hivyo, ni wanawake tu. Hujui kufagia ukienda kwako. Kwa akili inamwambia hapa sio kwetu. Anaolewa, akili nasema sasa nimefika kwangu. Anakutana na mwanaume anamwambia ukizingua utarudi kwenu. Sasa mwisho mwanamke anajiuliza, hasa mimi kwetu ni wapi sasa? Kule walisema utaenda kwako, mpaka wakawa na sherehe ya send off. Yale ni maneno mawili wameyaunganisha, lakini yana maana nzito. Send ni kufanya nini? Ni kutuma, kwenda. Off sasa ndio shida sasa. Hivyo unaelewa kutafasiri maana ya send off? Tafasiri yake ni mbaya. Kwa lugha rahisi, tunakutoa kwetu na usirudi tena. Kwa sababu mpaka waipate send on. Maana sasa ni off. Ndio maana hata binti akija kusalimia nyumbani kwao, hey, umekuja, hey, utaondoka lini? Yaani ni kama wewe tulikusend au tulikupiga bei. Wewe fikiria, imagine mtu unafanyiwa replacement na mifugo. Yaani ng'ombe zibaki nyumbani, wewe uende. Alafu kule unakofika na kwenyewe wanakuambia ukizingua na kurudisha. Ndio maana mnaona siku hizi single mother ni wengi. Kwa sababu gani? Hawana. Mume wake akimpiga, akifanya nini, akitaka kurudi nyumbani wanasema wewe tulikupiga bei. Nenda. Mwisho anajitafutia kanyumba, anajipangisha, anajilelea watoto hapo. Haki kwa sababu gani? Ana hang, hana ni wapi? Wanawake, wanawake mupo? Kwenu ni wapi? Nyie shikeni Yesu, muokoke, muende kwenu mbinguni. Maana kule hakuna atakayewasema ukizingua nitakurudisha kwako. Mbinguni ndio kwenu sasa. Kwa sababu viumbe hawa ni viumbe wa ajabu. Ndio maana tunapofundisha habari ya mwanamke jitambue, kuna mafundisho tunafundisha wanaume wanachukia, wanasema unawafungua akili, watakuwa na kiburi. Nasema no, lazima tufundishe ukweli. Haiwezekani wewe unanioa, umepanga nyumba, nimekuja kwako, nimekuta umepanga, tukaanza kutafuta hela, tukanunua kiwanja, tukatafuta hela, tukajenga nyumba, tukatafuta hela, kila kitu kikama, tukahamia hapo. Bado mmiliki wa hiyo nyumba unajimilikisha wewe. Nashukuru sasa hivi serikali imeamka, kwenye hati wamesema yaandikwe majina mangapi? Mawili. Zamani ilikuwa linaandikwa la mwanaume tu. Huyu anahesabiwa sehemu ya property. Kwamba ukihesabu ng'ombe watano, mbuzi wanane na mke mmoja. Ilikuwa sio sawa. Amen. Na bahati mbaya Wanawake wote duniani wanaamini mwanaume atatangulia kufa. Wanaamini wanaume watafanyaje? Sasa wanawake, kama mnajua tutatangulia kufa, mbona hamfight kuhusu title deed? Mbona hamfight kuhusu uandikishwaji wa kiwanja? Unakaa tu unasema mimi wanajua wao, wanajua pa kuniweka. Watakuweka. Mume wako anakufa, inakuja mijamaa inasema mahali ya kaka yetu, mahali ya nini wetu, uondoke hapa. Hey, jamani, hey. Ni wakati ambao pastor tunapaswa tufundishe waumini. Tuwafundishe kabisa. Kwa sababu tukisema tu sisi kanisa tunawaandaa watu kwa ajili ya kwenda mbinguni ni sawa. Lakini mbinguni hawaendi leo wala kesho. Na hata hao wenyewe hao unaowaona hawana hamu ya kwenda mbinguni. Hawana. Aseme hapa mmoja aseme, pastor, mimi natamani kwenda mbinguni. Nyosha mkono. Tukuombee uondoke usiku. Wanasemina haleluya. Muulize jirani yako, ina maana huna hamu ya kwenda mbinguni kabisa kweli? Huna hamu. Wote wanapenda kula ugali wa Morogoro. Hawataki kwenda. Hata pastor mwenyewe. Usifikire na hamu. Ukienda nyumbani utavikuta vidonge, Panadol, si vitu gani hivi. Ili kahoma kakija kasimuaishe, anasema wewe, subiri kwanza. Mambo ya kwenda kukaa vifuani mwa Ibrahimu muda huu hapana. Sasa kama watu hawako tayari kuondoka sasa, wanataka waishi. Haya, hata maisha ya hapa duniani tuyaweke sawa. Maonezi yanayoendelea sio fair. Yaani wewe utafute mali na mume wako, mpambane. Bahati mbaya katangulia, wache kuchukua hayo magari, kuchukua hizo nyumba, kuchukua nini? Huu si zaidi ya uchawi huu. Unajua kuna wamama hamunielewi kwa sababu mume wako yupo na ndugu zako wanaonekana wanakuheshimu. Subiri aende kifuani mwa Ibrahimu. Hata wale ambao walikuwa hawajawahi kufika kwenu, unakuta tu hawa. Kwa hiyo hapa ndio alikuwa anakaa kaka. Sio wewe kaka. Kwa hiyo hizi nyumba kaka alijenga. Alikuwa alikuwa na mashamba kaka. Wanatumia hiyo kama kigezo wachomeke miguu yao hapo. Amen. Kuishi na kiumbe kinaitwa nani? Mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho hakijawahi kuwa nini? Serious. Hebu kabla hatujaendelea hiyo nusu saa, hebu simama tujinyoshe kidogo. Tufanye mchezo ya watoto wa Sunday school. Unakutanisha mikono mbele hivi. Kutanisha mbele hivi. Alafu unasema Mungu ni mkubwa, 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 mkubwa kabisa. Haya, twende tukutanishe. Haya, Mungu mkubwa, mkubwa, mkubwa kabisa. Kwa mara ya mwisho. Mungu mkubwa, mkubwa kabisa. Haya, kaa na huyo Mungu mkubwa. Kwa hiyo umeshika pointi ya kwanza kwamba unaishi na mwanadamu kiumbe ambacho hakijawahi kuwa serious. Hivi sasa hivi watakusumbua tena? Watakusumbua? Si umeshajua kwamba hawako serious? Ishi nao kwa mahesabu. Kwa nini tunasema Hawako serious. Kitabu cha kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli. Kuna watu wanasema Samueli wa kwanza. Hakuna Samueli wa kwanza na wa pili. Kuna kitabu cha kwanza cha Samueli na kitabu cha pili cha nani? Cha Samueli. Kwa kitabu cha kwanza cha Samueli, kwa sababu Samueli ni huyo huyo, ila vitabu ndio viko viwili. Mlango ule wa 18. Ukitaka habari nzima, ukifika nyumbani unaweza ukasoma kutoka 17, mlango wa 17 mpaka 18 mwishoni, ndio unapata story nzima. Sasa kwenye huo mlango wa 18, kitabu cha kwanza cha Samueli mlango wa 18, ukisoma ule mstari habari ni ndefu, lakini mimi nisome tu. Anza mstari wa 8. Anasema, basi Sauli akaghadhabika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kwa nini? Kwa nini tena awezayo kupata isipokuwa ufalme? 9, Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Ukiruka ukasoma ule mstari wa 11, asema mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Kwa ajili ya hayo Sauli akamwondokea kwake, akamwondosha kwake, akamfanya akida wake juu ya askari 1000, naye akatoka akaingia mbele ya watu. Lakini 14 anasema naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Sauli alipoona ya kuwa alitenda kwa busara sana, yeye alimwogopa. Hii ni habari ndefu sana. Ngoja tu nikupe dondoo kidogo, alafu baadaye tutafafanua vizuri. Nazungumza mwanadamu ni kiumbe ambacho hakiko serious. Daudi alikuwa miongoni mwa watu ambao walimsaidia sana Sauli. So nakumbuka Waisraeli walisema tunataka mfalme mwanadamu, wakapewa Sauli. Na kipindi Sauli anapewa ufalme, vita ikawa inaendelea. Unajua kuna mtu mmoja juzi ameniambia, mchungaji muombee sana. Kwa nini? Vita ya Israeli inaonyesha kurudi kwa Yesu. Nikasema unawafahamu Waisraeli wewe? Akasema kwa nini? Nikasema Yesu kurudi hakutegemei hao wakipigana, atarudi tu wakati wote. Waisraeli vita ni chai ya asubuhi, ni lunch, ni dinner. Yaani wao kupigana ni sehemu ya maisha tangu zamani. Ndio maana kuna kipindi walifutwa kwenye uso wa dunia, wakarudi mwaka 40 na ngapi? Wakaanza kurudi 48, wakawa ndio wamekamilisha, wamerudi rudi hapo. Ni watu wa vita. Ndio maana hata Mungu wanamuita Bwana wa vita, tena wanamuita Bwana wa majeshi. Msifikiri wanaposema Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, mkafikiri kiroho. Kiroho ni nyie ndio mnaosema Bwana wa vita kiroho, Bwana wa majeshi kiroho. Wao vita physical. Ndio maana wanaposema Bwana wa vita sio kupigana kiroho. Nina mabomu, nina mabunduki. Sasa mpaka wanamuita Mungu Bwana wa vita, yani kwao vita ni kitu cha kawaida. Hata hivi tunavyoongea wanapigana. Wamewanyosha hawa wananii mpaka wamepoteana kabisa. Unaona? Sasa Sauli na yeye anapewa, anakutana na vita na Wafilisti wako hapo. Vita, watoto wa mitaani wanasema ikaumana. Na wanajeshi wa Israeli wakawa wamenywea. Kwa sababu gani? Kuna limtu lilikuwa linaitwa Goliath, pande la mtu. Yaani kama mchungaji watafute wanne kama mchungaji, alafu ndio upate mwili wa mtu. Sasa imagine mchungaji alafu zidisha mara 4, anayetokea ni mtu wa aina gani? Yeye mwenyewe tu giant. Si umeona? Hana stress, yuko vizuri. Alafu huyo huyo mzidishe mara 4. Unapata pande la nani? Si kama robot fulani hivi. Yaani Goliath ilikuwa akinyenyua mtu hivi, anakunyenyua kama paka. Hasa kawa anatoka hapa anatukana wanajeshi, hey, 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 tukana na Mungu wao. Hasa siku hiyo, ili in short twende haraka, Kadaudi kametumwa na baba yake kapeleke vyakula kwa kaka zake wako vitani. Anafika hapa anakutana na mtu anatukana, anasema hivi, nyie mnamwachaje huyo mtu anatukana alafu na nyie mko hapa? Wakamwambia, dogo, wewe humuoni? Humuoni wewe? Wakasema na mfalme ametoa ofa. Amesema atakayemuua yule jamaa anampa binti yake. Lakini wamejeshi wanasema huyo binti ataolewa na kaburi. Kwa sababu ukienda kwa yule jamaa ni kifo. Hasa nikifa kaburi langu ndo ataolewa nalo binti yako, baki naye. Kwa watu wamekataa na hiyo ofa. Daudi akasema swala sio ofa ya mke. Swala ni jina la Mungu wangu linatukanwa. Mimi naomba niende. Kuna Mswahili mmoja alitunga Kiswahili. Anasema mtoto akililia wembe mpe. Lakini huyu nafikiri alikuwa hajaoa. Alikuwa hana watoto. Huwezi kutunga Kiswahili na watoto nasema mtoto akilia wembe mpe. Ndio maana kuna methali zingine ziangalie aliyetunga alilewa au alikuwa na akili timamu. Kwa sababu haiwezekani eti samaki mmoja akioza wote wameoza. Kaa pembeni tukuchambulie wazuri. Wote. Amen. Mpinga wengi ni mchawi. Hapana. Hasa kama wapumbavu ni wengi, mwenye akili ni mimi tu. Sasa nitafanyaje? Niende pamoja nao? Lazima nipime. Lazima tuzichallenge hata hiyo misemo ya zamani. Amen. Ndio. Sio dawa ya moto ni moto. Inategemea unazima moto wa aina gani. Kuna dawa ya moto mwingine ni ikawa maji. Mwingine ikawa pumzi, tukapuliza moto wa kiberiti tukazima. Sio kila moto ni maji, ni moto. Huyu aliyekuwa anatunga hiyo alitoka kuzima moto mlimani ili moto uzimike, wakaanzisha mwingine huku, kutana na mwingine katikati, shughuli ikaisha. Kwa wakasema dawa ya moto ni moto. Lakini inategemea unazima moto wa aina gani. Sasa Daudi akasema mimi mnipe niende. Akaenda. Wakamjaribisha na masira yakashindwa. Akasema mimi naenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Akaenda pale, wakati anatumia kombeo. Kombeo ni aina ya manati. Kuna yale manati ya vijiti, kuna manati ya kamba. Yale ya kamba yanahitaji tekniki. Usipojua utajifiatua mwenyewe. Kwa hiyo inabidi ujue jinsi ya kuzungusha na kurusha. Kwa Daudi akarusha ile kombeo, ikampiga Goliath, kaanguka. Majeshi ya Goliath yanajua huyu hawezi. Ametumia hiyo triki awe kama Merara, Daudi asogee amkamate. Wanajeshi wa Israeli nao wanasema wewe afe kwa jiwe sio rahisi. Hiyo ni triki. Lakini wakaona Daudi ameenda pale, amechomoa panga, amekata kichwa, kimepandwa juu. Serious. Wafilisti wakafyatua mbio, Waisraeli nao wakapata nguvu, wakawaua sana. Sasa wametoka vitani. Wamama wanawake mtatumaliza.
Mtatuua. Wametoka vitani, ameua makumi elfu na kigeregere, lakini mfalme ameua elfu elfu tu. Mama, nakumbuka zamani wakati tunacheza mpira, siku tukiwa wanaume peke yetu tulikuwa tunacheza vizuri, hatuumizani, wawepo pembeni, wawe wanashangilia, cheza mpira makaka, cheza mpira makaka. We wako pembeni hapa anasema asikupite, unamparamia mwenzako, umeng'oa mguu, umefanya hivi. Hawa akitaka kukuchanganya na zawadi yako, hapo ndo unataka kuua mtu. Alafu namaliza mpira, zawadi yenyewe kumbe alikuwa na muhindi wa kuchoma. Hai, wamama wakaimba, ameua, ameua hiyo. Hey. Sauli akasema sifa zinaenda wapi? Hawa akasema kama wamemsifu hivi na ufalme watampa. Unaona binadamu ambavyo hawako serious. Daudi ameriski maisha yake kwa ajili ya ufalme wake. Ameriski maisha yake kwa ajili ya maisha yake pia. Yalikuwa hatarini, ameyaokoa. Lakini mtu haangalii kuokolewa, anaangalia cheo. Unaona wanadamu hawa? Mwanadamu hayuko serious. Daudi amepambana. Jamaa anaanza kumwazia kumchoma mkuki. Akatupa mara ya kwanza akakwepa. Anaposema mara mbili maana yake mikuki ilirushwa mara mbili. Akakwepa. Na haikuishi hapo. Ukisoma kule mbele akamuwinda. Paka alifika mahali akamkuta kwenye Daudi akaingia kwenye pango fulani ajifiche. Sauli akalala hapo asijue Daudi yuko ndani. Daudi akaamka anakuta mfalme amelala hapo. Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Adui yako amelala, una uwezo wa kummaliza. Mwangalie jirani yako, muulize ungefanyaje ungekuwa wewe? Unavyoiona sura yake, angefanyaje? Si angeondoka na kichwa cha mtu? Angetafuta na maandiko. Biblia inasema nitawaweka adui kwenye nyayo. Lakini Daudi anapambana na ule mstari, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu. Ni kazi. Adui anayetaka kukumaliza, alafu wewe umtendee mema, ameshawekwa chini ya nyayo zako, unafanyaje? Daudi akakata upindo akaenda. Alipofika ng'ambo ndo akamwamsha. Akamwambia, baba, nilikuwa hapo. Mimi sina roho mbaya kama unavyofikiri. Ningekuwa na roho mbaya ningekuua. Hapa nilipo niko na kipande cha joho lako. Kuangalia, kweli. Akasema sasa, Daudi mwanangu, Lakini bado hakukoma. Pointi yangu ni nini? Unapoishi na viumbe wanadamu, unaishi na viumbe ambavyo havijawahi kuwa serious. Hivyo unapotenda mema, usitegemee respond. Usitegemee majibu mazuri. Usitegemee. Ndio maana kuna mtu alivuruga kichwa chake akasema, tenda mema, nenda, malipo utayapata wapi? Kwa sababu viumbe hawa, kuna mwingine alivurugwa akasema shukrani ya punda ni mateke. Usifikiri watu walitunga maneno haya, walivurugwa na viumbe hawa. Mwingine akavurugwa kabisa, akasema mtendee wema mbuzi, utakuja kunywa supu yake kuliko kiumbe mwanadamu. Hawa viumbe ni hatari. Kadiri unavyozidi kuwatendea mema, wao wanakuandalia mabaya. Ni mikuki tu ndio wako nayo. Mikuki. Kuna watu mpaka umewatendea mema kabisa. Wengine unawasaidia na masomo, wengine unawasaidia na, maana najua mambo ya chuo. Sio wote wanahitimu kwa elimu yao.
Kuna watu wanakopi na kupaste. Si unajuaga kuna wale wavivu wa kuandika pepa. Wewe unakoma library, unachamba, unaandika pepa. Yeye yuko mjini, yuko Msamvu. Anarudi, mmefikia wapi? Anasema mimi ndo namaliza. Ah, mimi sijaanza. Naomba nani? Umezubaa pap, kakopi. Anaenda kubadilisha tu. Wewe ulianza na sentence hii, yeye anaanza na therefore. Wewe ulianza na therefore, yeye anasema according to. Yaani ana change change maneno. Sasa kuna watu umemsaidia lakini bado anakusema vibaya. Anakuchafua hapa chuoni, anakuchafua. Huyu ni rafiki yangu tu, lakini ni malaya, ni malaya. Yaani ni fulani wa kwake, fulani wa kwake. Utafikiri yeye ndo alikuwa anawalipia lodge. Anakuchafua. Wewe ndio unayemsaidia akiishiwa, unamsaidia. Akikosa boom, unamsaidia. Akikosa unamsaidia. Lakini uchafu anaokuchafua mkuki. Na mimi nasema usichoke katika kuwatendea mema, kwa sababu utavuna kwa wakati wako usipozimia roho. Unasema mchungaji, lakini mengine yanauma. Yaani mimi mtu na nani, halafu tena nani? Ah, mimi mchungaji mimi. No, unapotenda mema ndivyo Mungu atakavyokulipa. Binti moja, si mmezoea nyie kwamba mabinti ndio wanawatenda wanaume. Sasa huyu binti alitendwa na wanaume. Alikuwa yeye amemaliza masomo, akapata kakazi, akawa anafanya, wakaanza mahusiano na kaka mmoja ambaye ni kama yatima. Ingawa anasema yatima mwisho miaka 17, lakini alikuwa yatima. Alafu yule binti akasema nitakusomesha. Binti akaanza kumsomesha kijana. Binti yeye aliishia diploma tu, lakini kabinti kakawa kanasomeshwa. Kakasomeshwa. Yule mwanaume akaenda chuo, alikuwa na mdogo wake, kwa akawa anasomesha watu wawili, yule wa chuo na huyu wa shule ya msingi. Binti akawa anakosa hata kusuka, anakosa hata nguo, anakosa nini, anasomesha my husband to be. Ndio maana kuna klipu moja niliwaambia mchumba hasomeshwi, acha wazazi wake wamsomeshe. Amen, tunaelewana? Mchumba afanye nini? Hasomeshi, hasomeshwi, acha wazazi wake wa msomeshe. Ukitaka kumsomesha, msomeshe Bible school, ili hata akikwacha akamtumikie Mungu. Sasa yeye kamsomesha. Siku ya mwisho graduation, ameleta maua, ameleta nini, akakuta kuna mtu ameweka mkono kwenye bega. Akasema, babe, nini huyu ni nani? Akasema, she's my wife to be. Hasa mchungaji, miguu nilikuta imeganda, haisogei. Najiuliza sasa, umesema? Anamwambia nakushukuru kwa huruma na wema wako, lakini huyu ndio mke wangu. Jamaa akachanganyikiwa. Yule dada anasema kwenda siwezi, kurudi nyuma siwezi, nimekaa kama lisanamu. Wao wanapigana busu wanaenda, nimebaki na maua yangu. Maua yakadondoka, nguvu sina. Akasema, nikasema bora nife. Nimenunua mashamba, nimeandika kwa jina lake. Unajua nyewe wanawake, mchungaji, wanawake wana imani. Wanaume tu ndio tunawaangusha. Hawa viumbe akikuamini, akikupenda. Niliwahi kusema mwanamke akipenda anapenda jumla, anaingia mzima mzima kwenye moyo, yeye mawigi, tupochi, sina nini, anaingia mzima mzima kwenye moyo chwa. Ndo akifika huko Anakuta kuna mawigi mengine tena, kuna pochi zingine tena. Wanawake wanatupenda. Yaani tuseme tu ukweli. Level ya upendo wa mwanamke ni kubwa. Unaweza kusema imeandikwa wapi? Maana kuna watu ni wa maandiko tu. Kwani Biblia wakati inatoa kila mmoja assignment yake, assignment aliyopewa mwanamume ni kupenda. Kwa nini? Kwa sababu hana. Assignment aliyopewa mwanamke ni kutii. Kwa nini? Kwa sababu kutii ni shughuli. Mtu mmoja aliuliza, ehe, utachagua nini? Akili na pesa. Utachagua nini? Nikamwambia kila mtu achague kile ambacho hana. Mimi na akili ninazo tayari, lakini hela sina, kwa hiyo inabidi nichukue hela. Kwa hiyo Mungu alitupa sisi wanaume assignment ya kupenda, kwa sababu kupenda kwetu ni shughuli. Wenzetu wanapenda. Mwanamke akipenda anapenda jumla. Ni ukweli. Ndio maana mwanamke akifiwa anaweza kakaa miaka 6 mingapi asiwaze kuolewa. Lakini sio mwanaume. Mwanaume anafiwa leo leo leo, jicho moja linatoa machozi, jicho la pili linaangalia replacement. Wenzetu wanajua kupenda. Amen. Yule binti akawa anaandika mpaka mashamba jina la huyo nini, amemkataa. Atabadilishaje title deed? Akasema dawa ni kuua, nife. Akanunua sumu akaweka, akasema nitakunywa usiku. Kabla hajanywa, ndugu zake wakamforwardia mafundisho nilifundisha Kariakoo. Title inasema kwa nini ujiue kwa sababu ya kiumbe kinaitwa mwanadamu. Nikawa nazungumza na mabinti, unajuaje kwa sababu ya mwanaume? Mmekutana chuoni, jitu zima, mmekutana hapa, alafu linakuacha unasema najiua. Wazazi wako waliokulea mpaka hapo kwa sababu ya tapeli hili. Nilikemea. Sasa ile clip ikaja nzima nzima kwenye moyo wake. Akasema huyu baba mchawi nini? Amejuaje? Lakini sio yeye aliyenitumia, amenitumia wengine. Lakini mbona anaongea vitu ambavyo viko sawa na maisha yangu? Akasikiliza, akasema, alichosema baba ni kweli, sijiui. Akachukua sumu akatupa kwenye choo. Akaanza kutafuta namba yangu. Kipindi hicho tulikuwa hatujaweka namba mtandaoni. Akaitafuta, tafuta, tafuta, tafuta. Siku moja akakuta tunahubiri moyo. Endelea kufanya mema, utalipwa. Daudi aliyekwepa mikuki ndiye baadaye akaja kuwa mfalme. Angeanza kukimbizana na Sauli wauane na nini, angekosa, inawezekana angekosa na ufalme. Lakini alitulia, alitenda wema mpaka dakika ya mwisho. Wewe kuna watu wengine umefuta na namba zao za simu, hutaki hata mawasiliano, unasema yani nimfanyia hivi, akafanya hiki, mimi siwezi kufanya tena, kaka kaka kaka. Kanuni ya kuishi na nani? Na kiumbe kinaitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, mwambie kumbe ndio tabia zenu. Mwambie hunivunji moyo, nitaendelea kutenda mema. Maana hapo tumeambiwa usichoke katika kutenda mema, utavuna kwa wakati wako usipofanyaje. Lakini huwezi kama wachoshaji hawa wapo na hujajua kuishi nao, watakutesa. Unasema mchungaji, unasema hawa ndio wachoshaji. Hebu nikuulize swali, Pastor, Biblia inaposema tutafutwa machozi, sema ukweli, hayo machozi tutafutwa tuliolizwa na nani? Na ng'ombe, na mbuzi, na kuku, na mifugo, tuliolizwa na nani? Mwangalie jirani yako, mwambie nitafuta machozi niliolizwa na wewe, wewe, wewe. Amen. Ndio. Kwa sababu anasema mtasema poleni wanangu na nini. Unajua mimi ni mtu ambaye na study kila kitu ninachokiona mbele yangu na Chukua mafunzo. Pastor, umewahi siku moja ukasafiri kwenda Mbeya ukaanza kudili na maneno yaliyo kwenye maroli? Wangapi wanasomaga maneno ya kwenye maroli? Mnasomaga? Wale watu sijui wanatoaga wapi. Kuachwa na mwanamke aliyekuwa na kuomba hela ni kumaliza mikopo benki. Ai. Wana maneno. Wanatuma neno. Wangapi mnakumbuka maneno yao? Au unasoma mwae kusoma neno gani? Kuna mwingine alisema tukikuchangia punguza maua. Yaani ongeza kuku, maana ndio tumezifuata. Sio maua na urembo urembo. Punguza, weka kuku wengi. Mwingine unakumbuka neno moja ambalo ulilisoma kwenye roli mpaka ukacheka? Hata kwa wangu. Unaona? Maneno, yani wana vimaneno fulani. Yaani utasikia maskini wa leo ndio tajiri wa kesho. Yaani utasikia siku moja na mimi nitakuajiri. Yaani ukiona kuna mmoja, samahani, hakuandika maneno mazuri, lakini unapokuwa unafundisha unaongea yote. Kuna mmoja alikuwa anaendesha haya magari yanayonyonya maji taka. Kwa alipoona wanamchekacheka dereva wa maji taka, yeah, akaandika nyuma. Sasa hiyo nyingine utajaza wewe, mimi sitahitaji. Akasema nimebeba nani yako. Sasa hiyo nani weka wewe mwenyewe unajua. Akasema nimebeba nani yako. Sasa yeye akusema nani, aliitaja hiyo, mimi nimesahau jina. Wewe kama unakumbuka utaiweka hapo. Akasema nimebeba yako. Utamcheka tena? Ana maneno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambacho sio kila jema utakalomfanyia atakuwa serious nalo. Umewahi kumtumia mtu hela alafu akakujibu, na wewe huu unatumia akili. Wewe nimekuomba 20,000, unanitumia 20,000. Sasa unafikiri mimi nitatoa 20,000? Hapo si maana yako umenitumia 17,000. Si unawatumiaga Wanyakyusa wako kule. Ha. Onenate ule na mahara. Nilifikiri una akili. Sasa msomi mkubwa unatuma 20. Si ungeweka na ya juu iwepo na ya kutolea. Hey. Simwagie siafiki, yamekutwa na nini huyu? Wakati na wewe ulikuwa na hiyo. Kulikuwa na 21, ukajua nikituma itaenda. Alafu nakulaumu. Amen. Hawa ndio viumbe. Yaani unatenda mema alafu yanakulipa mabaya. Kwa sababu gani? Ni viumbe hawajawahi kuwa nini? Serious. Muulize jirani yako, uko serious kweli? Anasemaje? Hasa ili ujue viumbe hawako serious, muulize mchungaji alianza kusoma kifungu gani? Alifuata kifungu gani? Pointi yake nini? Kichwa amesema kinaitwaje? Sio kashangaa mtu akakutajia hapa akasema wali maharage. Amen. Lakini hatuchoki. Hasa pointi yangu nitaka kusema, yule mmoja alisema hivi, mbinguni tutafika, matatizo njiani. Ameandika kwenye roli lake, mbinguni tutafika, matatizo njiani. Unajua alichotaka kusema nini? Ukisummarize pointi yake ni kwamba, mwambie jirani yako, hebu mwangalie jirani yako, mwambie mbinguni utafika, ila utakuwa umechoka sana. Kwa hiyo tutafika mbinguni tukiwa tumefanyaje?
Si ndio maana alisema, atasema karibu wanangu mpate kupumzika. Anapumzika ambaye hajachoka. Lakini watakao kuwa wamekuchosha ni nani? Viumbe hawa. Wangapi wananielewa ninachofundisha? Unajua leo nimekuja kama mwalimu. Mnaweza mkaona Mgogo wa YouTube, Facebook kule ni mkali, lakini leo nimekuja polite man. Si umeniona eh? Si nimefundisha kichungaji. Si mnipigie makofi jamani, nimejitahidi. Mwaka jana nilikuwa nahubiri kanisa moja Marekani. Nilipo najua niko serious, muda umeisha. Nimefidia hizo dakika 9 zile za kugawa maji. Sasa wakati nimehubiri nimemaliza, yule mchungaji akaniambia, umehubiri sawa, lakini tulimtaka yule Mgogo katili, yule mkali. Umehubiri kwa upole, kwa hiyo mwakani utarudia. Kwa hivi naenda mwaka kesho mwezi wa 3 nijikoki. Kwa na nyie safari hii nimekuja mpole, nisimkorofishe dada yangu na mchungaji, wasije wakaninyima mwaliko mwingine. Ila nikirudi safari ya pili, kwani nyie mnamtaka Mgogo yupi? Mpole mpole au yule Mgogo wa mawe? Ndio mnayemtaka? Nitakuja, ila safari hii nimeona tufundishane pole pole kanuni za kuishi na nani. Naomba usimame. Unampenda huyo jirani yako? Unampenda huyo wa kushoto na kulia? Unaweza ukamshika mkono, korona imeisha. Hebu mshike mkono, halafu tamka maneno ya baraka kwake, muombee. Kama unajua ni mwanafunzi, muombee masomo yake. Kama unajua ni mama, muombee. Kama unajua baba, muombee. Ombea maisha yake, ombea, muombee, kwa sababu tunajifunza kuhusu yeye, kanuni ya kuishi naye. Muombee Mungu ampe neema, Mungu ambariki, Mungu awe pamoja naye. Tamka maneno, hata kama hujawahi kuomba, tamka tu. Kuomba ni kumwambia Mungu juu ya mahitaji. Kwa hiyo mwambie kwa lugha yako, kwa lugha yoyote, iwe Kiswahili, Kiingereza, lugha ya kwenu. Tamka neno kwa ajili yake kwa dakika moja tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, unatupenda watoto wako, ndio maana unatufundisha. Neema yako isituache, tukaione nguvu yako ikiwa pamoja nasi. Tuatamie Jehova, umetufundisha Bwana kwamba sisi ni viumbe ambao hatuko serious. Baba, tusaidie tunapoishi na wanadamu wenzetu, tusifanyike makwazo, tusifanyike maumivu, tusiwasumbue wenzetu. Tusaidie Bwana, tupe neema ya kuishi na wenzetu kwa amani. Tunatamani amani ya mioyo yetu, amani ya maisha yetu ikakae ndani yetu wakati wote. Asante kwamba unaenda kutubariki tunapoenda kwenye mapumziko mafupi. Baba, ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Kabla sija, tukiwa tumesimama, wangapi wana akili? Akili ziko sawa. Unaweza pia ukamuuliza jirani yako, eti mnanionaje? Niko kwa sababu unaweza ukafikiri unazo, kumbe wanasema Mungu mrehemu mtu huyu. Unazo? Inua mkono juu. Sasa kama unazo, unafikiria hili kongamano ingawa ni la siku moja halina gharama? Unafikiri hayo maji wameenda kuchukua kwa Yesu yamenunuliwa? Unafikiria mimi nimelala kwenye mtaro, nimelala kwenye hoteli, kwa hiyo kuna gharama? Unahisi hizo gharama Yesu alilipa? Yeye alisema deni lako la dhambi sio la chumba cha hoteli. Amen. Hasa kama una akili, zipime akili zako, chukua sadaka. Chukua sadaka tukuombee.
Kama kweli kichwa chako kiko kizima, kina akili. Kwa hiyo kama ulipokea bahasha, weka. Na unajua mtu akikugawia bahasha